Kutokea kule nchini Kenya, wasanii baadhi wameweza kufika pale Mombasa kwa ajili ya kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele Mussa Babaz, mdau na mtu ambaye alikuwa akifanya kazi na wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, ambaye alikuwa akisapoti kwenye shughuli mbalimbali hasa kwenye mambo ya muziki na vitu vingine. Mussa Babaz amezikwa siku ya leo, na baadhi ya wasanii hao ambao wamemposti ni pamoja na Stamina Shorwebwenzi akiwa pamoja na Jay Melody na wengine, ambapo Stamina aliandika akasema, Mungu ni mwema, tumempumzisha salama mzee wetu Mussa Babaz hapa Mombasa, mbele yetu nyuma yake. Alafu kisha akammention pale Jay Melody pamoja na wengine. Kwenye hiyo post alikuja Roma akasema, Musa amelala sasa milele yote, Mungu ampe kauli thabiti, amin, na poleni sana. Akaja Jay Melody akaja naye akaposti picha hizo hizo na kuandika, pumzika kwa amani bosi Babaz, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi huko uendako. Asante kwa baraka zako na upendo wako. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Huyo ni Jay Melody. Sasa muda huu hapa niko kwenye line ya simu na Moko ambaye ni meneja wa kwake Nandy, lakini pia amekuwa akifanya kazi na Stamina pamoja na Roma kutokea kule Kenya Mombasa. Yeye kidogo watuambie na yeye kwa sababu yuko pale na Jay Melody, watuelezee kidogo, tupe update ya kile ambacho kimeendelea huko Mombasa Kenya. Moko, mambo vipi?
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kuona huko Kenya mlikuwa mnazika.
Tuko Mombasa, tumeshamaliza kumpumzisha Mussa Babaz, mmoja kati ya mabosa ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Mussa Babaz ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava na ameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye Rostam. Ukiangalia Young Killer, Jay Melody na wengine pia ambao walikuwa wanafanya nao kazi bila hata kufahamu labda ni nani amefanya, lakini amechangia sana kwa asilimia kubwa sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao wataendelea kukumbukwa sana, na umati umekuwa ni mwingi sana, mkubwa sana kuja kumsindikiza mzee wetu Babaz, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu pia.
Na ni wasanii gani na gani ambao wameweza kufika Mombasa kwenye mazishi yake?
Na nimemwona Jay Melody, nimemwona Stamina, nimemwona Kasim Mganga, nimemwona Ray Jones, nimeona mke wake Roma, nimeona na watu wengine wengine pia, Kala Moto kutoka huku pia. Kwa hiyo Jay Melody huyu hapa Vido, unaweza kuongea naye ili aweze kupata taarifa zaidi pengine.
Sawa. Je, mambo vipi?
Haya bwana, tushapoa, tunajua ni mzee wetu, tulikuwa na ni mtu wa huku Mombasa, na kama wasanii ametusupport hususan mimi kama hivyo akina Moko hawa akina Rostam. Tushapumzisha, nafikiri mambo mengine yanaendelea, mengine vitakuwa mbele.
Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanya nao kazi tena hivi karibuni tu. Hebu tuelezee tu namna ambavyo mlikuwa mkifanya kazi ama alivyokuwa akikusupport.
Mussa Babaz alikuwa kama hivyo, tulikuwa analipia session za studio, analipia pia video, ilikuwa bila malipo. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda muziki, hususan kwa kipindi hiki alikuwa anapenda sana muziki wangu. Hata ukisikia nyimbo zangu baadhi utasikia pale Mussa Babaz wa Babaz mtaja, kwa maana ya kwamba alikuwa ameshiriki kama nyimbo kama Sugar, Wenge, Ndonga na nyimbo zangu zingine za muda kidogo. Kwa hiyo amenisupport kwa ukubwa. Hapa katikati nilikuwa tunajipambania mwenyewe, lakini ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana.